Maziko tumeshuhudia kwamba kuna picha ambayo ilitrend kuna ule msiba wa Papa ambao limeonyesha Rais Donald Trump amekutana na Rais Volodymyr Zelenskyy. Hapa namaanisha kwamba rais wa Ukraine na rais wa Marekani na kuzungumza, na wachambuzi wengi wa duru za kidiplomasia wamezungumza kwamba wanazungumza ishu ya kumaliza vita kati ya Urusi na Ukraine. Lakini vile ni kwamba ukiutazama msiba wa Papa Sam umekuwa ni msiba ambao umekutanisha viongozi wengi sana duniani, wafalme wengi sana duniani ambao walikutana kule Vatican kuweza kushuhudia hayo maziko ya Papa.
Of course.
Na sisi huku Tanzania tuliwakilishwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango. Na nimeona kwa mfano alikuwepo waziri wa mambo ya nje wa Afrika Mashariki na viongozi wengine, of course balozi wa Vatican na mtu ambaye anashughulikia katika kule balozi za Ujerumani na Umoja wa Ulaya. Kwa hiyo kilikuwa kwa kweli ni jukwaa la msiba wa Papa, lakini liligeuka kuwa ni jukwaa vile vile la kidiplomasia. Na hapa ni kwamba mikutano kama hii ya kimataifa ambayo imekuwa ikihusisha viongozi wakubwa wa kimataifa huwa inageuka inakuwa ni mikakati ya kupanga namna gani kuweza kufikia tija za kiuchumi au tija za kiusalama. Kwa mfano tumeshuhudia Trump amekutana na Zelenskyy. Kwa mfano kuna msiba wa Nelson Mandela ambao ulitokea kule South Africa mwaka 2013. Utagundua kwa mfano ule msiba walikutana, alikuwepo Barack Obama, rais wa Marekani, walikuwepo akina David Cameron kipindi kile waziri mkuu wa Uingereza na viongozi wengi duniani, kwa sababu kama unakumbuka Mandela alikuwa ni kiongozi ambaye anaheshimika sana kwa kutetea haki na kutetea amani. Kwa sasa ule msiba vile vile ukabadilika kuwa ni msiba, ukawa ni korido za kidiplomasia.
Of course.
Tukashuhudia kwa mfano akakutana Fidel Castro na Barack Obama kuzungumza namna kuweza kumaliza tofauti zao za kidiplomasia kati ya Cuba na Marekani. Marekani na Cuba takriban miaka 50 walikuwa wamevunja uhusiano wa kidiplomasia. Lakini msiba Mandela uliokutanisha Barack Obama na Fidel Castro wakazungumza, na mwaka uliokuja baadaye tukashuhudia kwamba zikafunguliwa balozi.
Castro.
Kwa hiyo kikao kitazama ni kwamba kimemkutanisha Trump na Volodymyr Zelenskyy wamezungumza. Kikao cha kwanza tukashuhudia Trump alikuwa anamfokea Zelenskyy kama mtoto mdogo, si ndio? Kwamba umevaaje, unakuja Ikulu umevaaje, wewe unasababisha vita tatu ya dunia. Lakini jana juzi tumeshuhudia kwamba wamekaa kwa pembeni wanazungumza nini? Duru zinasema kwamba wanazungumza namna gani kuweza kumaliza vita ya Urusi na Ukraine. Na hiyo inakuja siku moja ambapo Rais Putin ametangaza kuweza kurudisha mji wa Kursk kule katika nchi ya Urusi, kwa sababu katika miji ya Zaporizhia, kwa mfano miji ya Crimea ambayo ilichukua mwaka 2014, Swima, Luhansk, Donetsk, mji ambao Urusi ulichukua na Ukraine, mji wa Kursk. Kwa hiyo tumeshuhudia jana Putin anaitengenezea dunia kwamba wameweza kurudisha mji wa Kursk. Kwa sasa hichi kikao kitazama cha Trump na Zelenskyy ni kujaribu kuhakikisha kwamba wanaweza kumaliza mzozo ambao kimsingi umekuwa ukipelekea recession, kwa maana kwamba mdororo wa kiuchumi, umepelekea usalama wa kimataifa, international security, lakini vile umepelekea namna gani bidhaa za dunia kuweza kupanda na kupelekea scarcity ya mafuta.
Sana, sana.
Kwa kimsingi ni kwamba ni picha ambayo kwa kweli imetrend sana sana sana, na nimeshuhudia kwa mfano makamu wa rais Philip Mpango akiweza kusalimiana na rais mstaafu wa Marekani Joe Biden kuzungumza. Kwa hiyo nafikiri kwamba ulikuwa ni msiba, lakini uligeuka kuwa ni duru za kidiplomasia, kuzungumza mikakati ya kimataifa na masuala mbalimbali ya kiusalama.
Sawa bana, huenda bana tukashuhudia vita ikiisha na mafuta yakarejea katika bei yake ya zamani. Petroli huku Dar es Salaam ikajaa shilingi 1800.
Mambo kama mazuri.
1800, will it happen? Eti 1800. Sijui. Labda bana. Bwana ndoki hivyo bana. Shukrani sana ambaye tuko YouTube channel EastAfricaRadio pale. Namuona Friends Komba anasema da. Ametoa maoni kuhusu CCM. Yasomeni nyewe wenyewe. Method Salvatore anasema jamani, leo wanarudi tena mahakamani. Ni leo. Leo mahakamani. Au muulize ipi? Ya mahakamani si
Mahakamani anazungumzia ya Lissu.
si ndio hiyo. Ni leo. Hiyo ni YouTube channel EastAfricaRadio. Ukiingia pale East Africa Radio.
Maoni ni mengi sana.
Huyu mwingine anasemaje hapa? Maoni yanapanda juu na kushuka chini.
Unaweza ukaingia YouTube channel ya EastAfricaRadio pale, ukishaingia kuna mengi ambayo utayaona ikiwemo kutuona na sisi live live. Sawa sawa bana eh? Ya, wakati huu ambao tunamsikilizia John Lupokela hapa, tufanye jambo kidogo kabla Lupokela hajaja. Akishakuja hapa bana, tutaona nini ambacho kitafanyika hapa. Tumeongea muda mrefu kidogo. Kwa hiyo bana, tunahubiri amani namna hiyo.
Niko njaa hata siezi karanga, uwe hae shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Ufisadi, ubinafsi, ukabila, kuuza sura, wataki kuuza sera, undugu ni kufaana, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Hard to get wadhifa una deserve bila cash ama kashfa. Hii society Kenya wanaeza share ni nyungu ya busa ama kettle ya shisha, mfuko zinasikia echo. Unajua thamani ya mali na size ya kifuli eyo, ujaibiwa juu hauna kakitu wo risking jail time, police bullet for unaweza argue crime doesn't pay, lakini huwezi dismiss justice in a bay. Mwizi ana 40 days, 365 days later anaendelea kugrow fatter. Do anything for power, ready to lose their head for presidency, bora waione kwa currency. Sababu gani siko affected na turbulence? Nikifly angani nimezoea the same feeling, matatu zikipitia pothole mtaani. Juliane, yeah. Niko njaa hata siezi karanga, uwe hai shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Ufisadi, ubinafsi, ukabila, kuuza sura, wataki kuuza sera, undugu ni kufaana, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Ndio wa raise funds, itabidi raise hands, growing concern, breakfast za croissant. Hataki upunguze bei ya bidhaa, tunataka opportunities ndio tu afford hizo bidhaa. Walisema kutembea kwingi ndio kuona mengi, nimeshinda nikitembea maofisi na sijaiona kazi. Siwezi cheza golf venye Tiger Woods, mambo si barabara chingu. Naomba Jani Massive, chakula ifike tumboni ikitoka kwa sahani. Policeman anapiga rungu, mwalimu, daktari anamrushia tear gas, na mtoto wake anarudishwa nyumbani, hana school fees, analipwa peanuts. Hata siezi karanga, uwe hai shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Ufisadi, ubinafsi, ukabila, kuuza sura, wataki kuuza sera, undugu ni kufaana, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Siwa za State House na latrine za ghetto ziupatana Nairobi River, no more nita live by hand to mouth. Ushasikia maskini na ugua gout, nikiwa na nguvu ya kung'oa reli definitely kuinua kura si nzito. Ukiingiza kwa ballot box, chagua kiongozi wa kweli. Moha Jona Lanamu, jicho pevu, wakianika mkono refu ina pickpocket wanyonge. Navaa maska za goalkeeper wa hoki, wezi ni kerubo, Ukabila, kuuza sura, wataki kuuza sera, undugu ni kufaana. Sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala.
The feeling of good music.
DJ anajua kwani nani? Sisi ndo sisi, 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 sisi ndo sisi. Na huwezi kuwa kama sisi, sisi ndo sisi.
Nacheza na masaa mira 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 mira, nacheza na masaa mira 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 mira, so ni cheki mira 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 mira.
EastAfricaRadio. All hits.
94.7, 94.7.
EastAfricaRadio.
EastAfricaRadio, Nairobi, Nairobi.
Together tunawakilisha.
This is EastAfricaRadio.
Yo, my punch BMB hapa. Yo, it's Mbiu the storyteller from Soul Generation of Kenya.
Kama kawa kama Nyandu, Tozi Wozi.
Raka RADO Rado. Yeah, it's your boy Rasco Sembo hapa, au sio? This your boy Senator Worldwide. Top of the rhyme maker, the bad rapper, the bad chatter, the acid, Dan Dada. Unasikiliza EastAfricaRadio, broadcasting live and direct from Dar es Salaam. Dar es Salaam. Tune in.
EastAfricaRadio.
Together tunawakilisha.
Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill. Dakika 0 tu.
This is
EastAfricaRadio.
Playing only the best music.
Hawa jamaa wameepuka boda.
88.1 Dar es Salaam.
99.0
Kampala. Anytime, any day, keep it locked.
94.7 Nairobi.
Yaani kila kitu napata hapa.
Nisikilize redio gani tena? Mimi ndio nishafika sasa.
You're listening to only the best radio station. Radio station.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Maoni yaliyoko pale YouTube channel EastAfricaRadio ni mengi kweli kweli. Hayo maoni yaliyoko pale YouTube channel EastAfricaRadio unaweza ukapita ukajisomea mwenyewe. Mimi sisomi maoni ya mtu. Mimi sisomi. Karibu sana bwana. Bado nasikiza Supa Breakfast. Mimi ni Samson Charles, niko na Godfrey Mchungu. Wakati huu ambao tunamsikilizia John Lupokela kama atakaa sawa akiwa pale Kariakoo. Acha bwana tuendelee tu kufahamishana kuhusiana na ili swala la Tanzania kibiashara zaidi pamoja na nchi majirani. Labda kwa sasa ambacho tunaweza tukaangazia, naye tupokee ujumbe wako, tupokee simu yako msikilizaji, hata mara moja tu, simu moja mbili. Namba ni 0653 231 352, 0653 231 352. Utuambie kimsingi wewe binafsi unaona nini vile vile kinaweza kikafanyika ili kuondoa haya mafigisu ya kibiashara baina ya nchi na nchi. Lakini wakati nataka nizungumze hivyo, namuona kama Lupokela yuko wapi? Lupo naambiwa namuona hapa, lakini basi simuoni, au yupo lakini hayupo. Haya bwana, kibiashara zaidi namuona John Lupokela na yeye yuko tayari, tulitaka tuwasiliane nawe lakini twende sasa basi tukapata mawili matatu ya kibiashara zaidi tukiwa na John Lupokela akiwa katika kijiwe cha Raha Square, kujua wafanyabiashara leo wanakwenda kuzungumzia nini zaidi ambacho kitatuweka sawa Katika muktadha wa kibiashara zaidi. Yuko pale namuona akiwa na mwenyekiti pale wa kijiwe cha Raha Square wakiyajenga na kuweka mambo sawa sawa. Ehe, na mara baada hapo tutarejea basi kuona nini ambacho kitakuwa kina trendi. John Lupokela, na matumaini yangu ni kwamba anakaa sawa moja kwa moja kwa ajili ya kuanza kutufahamisha pale kwenye kibiashara zaidi. Unaweza ukakatiza pale Kariakoo ambako unaona mvua yenyewe pia imepiga kule, imenyanyasa mvua. Wako pale basi watu kwa ajili ya kuanza moja kwa moja ungwana. Asante sana John Lupokela, ninakuona. Nakuona ukiwa umetulia zako hapo. Basi karibu sana Lupokela na watu wako hapo kibiashara zaidi. Tuambie mnakwenda mmetuandalia nini hapo.
Course tuwe radhi msikilizaji, tunapata changamoto ya mawasiliano ya sauti moja kwa moja na John Lupokela pale Kariakoo. Kwa hiyo inakuwa changamoto kidogo kumpata. Unajua mambo ya bwana, mambo ya mitambo njo vile bwana, lakini kibiashara zaidi ambayo inaendelea pale, na namuona mwenyekiti wa wafanyabiashara Kariakoo akiendelea kuzungumza majambo pale ambayo yapo, na bila shaka hii inahusiana na ufunguzi wa biashara baina ya Tanzania, Malawi na Afrika Kusini, ambapo tayari maelewano yameshatokea na hivyo watu wanaelewana. Super Breakfast EastAfricaRadio. Pale itakapokuwa sawa basi tutawasiliana pale na John Lupokela, alafu tutajiunga nao wakiwa pale Kariakoo, mtaa wa Raha Square, kama mambo yatakaa fresh. Kwa hiyo mchungu bwana, ambacho kipo ni kwamba watu walikuwa wanajiuliza
Kila nchi iweze kulifaidi na kulichangamkia. Kwa maana kwamba hiyo tunaita hiyo free trade area. Sasa jumuiya, utaratibu wa kimataifa huwa unatengeneza protocol ambayo tunaita ni itifaki. Itifaki ni utaratibu wa kuweza kuliendea jambo fulani. Lakini cha pili wanachokifanya, wanatengeneza convention. Convention maana yake ni kwamba ni international treaty, yani mikataba ya kimataifa ambayo nchi wanachama wanakuwa wameikubali, wanairidhia na wanajibu wa kuwa tunasema legal binding, kwa kwamba kuifuata na kuitekeleza miongoni mwa nchi. Inaweza kama mikataba ya kiusalama, ya kiuchumi au ya kijamii na ya kibiashara. Lakini vile vile jumuiya za kikanda na za kimataifa huwa wanakuja kitu kinachoitwa declaration, kwa maana kwamba kutoa tamko la pamoja kwamba sisi jumuiya ya Afrika Mashariki tumekubaliana kwamba tutakuwa tunafanya biashara bila vizingiti. Sasa lakini hiyo yote miongozo ya kimataifa haina maana kwamba kila nchi aende kulinda maslahi yake, kwa sababu dhana nyingine ya diplomasia ni kwamba tunashindana huku tuko tunashirikiana. Wakati tunashindana Zambia na South Africa, haiondoi ushindani wa kushirikiana.
Of course.
Yaani katika wakati ambao tunashindana ni wakati huo tunashirikiana. Sasa kuna hoja msingi ni kwamba kwa nchi za Kiafrika ni kwamba lazima tuweze kuondoa vizingiti. Na kuna dhana nzima diplomasia ya uchumi Sam ni kwamba Tanzania inahitaji soko la South Africa kama vile ambavyo Malawi inahitaji soko la Tanzania.
Of course.
Sasa namna gani ya kutengeneza mazingira ambayo ili soko la pamoja kwamba kila nchi aweze kulifaidi na kulienjoy. Sawa, hiyo ni hoja ya msingi.
Ya msingi.
Kuna ushuru wa forodha, kuna vizingiti bandarini, kuna vizingiti mipakani, kuna vizuizi mipakani, kuna ukaguzi ambao unatumika kwa muda mrefu. Sasa hivi vyote ni kwamba kuna diplomasia ya uchumi, zile timu za majadiliano lazima ziweze kukaa kuweza kupunguza hizo vizingiti. Sasa nilisema hapo mwanzo kwamba tunahitaji Baada ya sitofahamu ya Malawi, South Africa na Tanzania kwamba lazima mazungumzo yaweze kukaa kuzungumza, kwa sababu kuna mazungumzo, kuna diplomasia, hakuna kitu ambacho kimsingi kinashindikana.
Of course.
Sisi South Africa ni ndugu zetu wa kihistoria. Malawi ndugu zetu wa kihistoria. Tunahitajiana. Kwa hiyo hoja ambayo ilikuwa inatumika kwa mfano Tanzania kuweza kujibu mapigo ya Malawi na South Africa, cha kwanza lazima sisi kama nchi tuweze kujibu mapigo, lakini vile vile haitoi maana kwamba lazima tuweze kukaa chini kushirikiana na kupunguza hizo sintofahamu.
Kabisa.
Kwa tamko la juzi la Mheshimiwa Waziri ukitafsiri sasa kimkakati ni kwamba limekuja vile vile kuweza baada ya majadiliano ya muda mrefu kwamba jamani, sisi ni wote ni Waafrika, tunahitaji soko la pamoja, tunahitaji kulienjoy ili soko. Kwa hiyo naweza kusema kwamba diplomasia ya Kiafrika inahitaji zaidi kwenda katika kupunguza vizingiti, kupunguza vuta ni kuvute, kuweza kutengeneza soko huru pamoja. Leo hii wenzetu kwa mfano katika jumuiya ya Ulaya wameenda mbali zaidi, yani kufanya biashara kutoka kwa mfano Ujerumani kwenda Spain, sawa, au kwenda Ureno, yani vizingiti vimepunguzwa, vimekuwa mpaka 10%. Umeelewa? Yani vizingiti vimekuwa ni dhaifu kabisa.
Sawa.
Sasa sisi kwetu huku ni kutazama, tuna watu wengi, tunahitaji wenyewe kwa wenyewe, lakini namna gani kama nchi wanachama kuweza kupunguza sintofahamu.
Sifahamu.
Yes, kwa hiyo hoja ya msingi nimekuwa ni hapo.
Sawa, na mtazamaji wa msikilizaji.
Na mtazamaji wa YouTube.
Of course shazoea watu wa TV, lakini msikilizaji unaweza ukatupa mtazamo wako. Hebu nipokee simu 0653 231 352. Upi ni mtazamo wako kuhusiana na swala hili? 0653 231 352. Tuone mtazamo wako. Unaweza ukapiga simu hapa nikakupokea. Unasemaje? Figisu za kibiashara namna hizi zisitokee. Wewe unaona unaweza tukafanya nini hasa hapa mambo yakae sawa ya 06 0653 23 13 52 0653 23 13 52. Unaweza ukapiga simu yako alafu ukapokelewa fresh kabisa. Habari za asubuhi. Halo. Naita au inaitika? Halo? Halo? Da, ndugu yangu amepiga simu afu ameweka simu kwenye redio yani.
Ajisikiliza.
Yani mimi ndo najisikia haya bana. Mjanja wewe. Uko vizuri, uko vizuri. Bwana 0653 23 13 52. Halo? Halo?
Habari za asubuhi.
Njema, habari?
Nzuri, habari za kazi hapo studio.
Salama kabisa. Karibu sana ndugu yangu. Nani kutoka wapi?
Naitwa Alexander Mhagama kutoka Kimara Ubungo.
Karibu sana Alexander Mhagama.
Kwanza niwashukuru sana kwa kuwa na mada ambayo inahusiana na uchumi, na hakuna nchi ambayo inaweza ikaendelea bila uchumi wake kuwa stable. Lakini katika hii ishu ya biashara au yani hii vita ya biashara au migogoro ya kibiashara hata inayopelekea kuweka barriers kwenye hii mipaka yetu inaleta sintofahamu, kwa sababu Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba wakati mataifa makubwa yanaungana kwa ajili ya kuendelea kutuhujumu, alafu sisi ambao wa Afrika ambao bado hatujaendelea tunaendelea kubaguana. Sasa kama tunaenda beyond that na kuweka hizi barriers, hii inaleta sintofahamu, na kwa sababu nyinyi mnaopasha habari au waandishi wa habari, muhimili wenu ni mkubwa sana, na kama mkiendelea na shughuli hii ambayo mmeianzisha na kupata mawazo ya watu tofauti, mimi naamini kwamba tutafikia mahala pazuri. Lakini niseme mimi nahisi pengine nyuma ya pazia kuna zaidi ya hichi ambacho tunakijadili.
Ndio. Ah.
Ya diplomasia ina mambo mengi sana ndani yake.
Okay.
Kwa hiyo namna ya kufanya sisi Kupitia nyinyi wenzetu ambao mna coverage yenu ni kubwa na sauti yenu ni kubwa zaidi, labda kwa kupitia vipindi vyenu hivi mnaweza kuwaamsha wale ambao viongozi wenye mamlaka wakasema kwa makelele haya hao waandishi, hebu tupite mahali tufanye 1 2 3. Kwa mimi nawapongeza sana kwa kazi yenu kubwa ambayo mnaifanya, na basi ndio maana huwa nakataa kuwaita nyinyi watangazaji, huwa nakataa, wanasema mimi ni waandishi wa habari.
Ndio.
Waandishi wa habari ni jicho kubwa sana katika taifa. Kwa hiyo hata wale watu mwingine amesema hapa nimeshazoea kwenye TV. Kule kwenye TV huwa mnaita watangazaji, mimi nakataa kabisa, nasema mimi ni waandishi wa habari. Watangazaji wapo kwenye maharusi huko wapi na maeneo mengine. Asante sana.
Shukrani sana Mzee Mhagama. Asante sana kwa muda wako bwana.
Asante sana.
Namna hiyo. Bwana, nataka nikufahamishe kuhusiana na EA Radio Fantasy League. Ligi za mabingwa EA Radio Fantasy League, zawadi za mabingwa bwana. Zitaendelea kutolewa tu. Wewe endelea kucheza shughuli yote hii ya EA Radio Fantasy League. Sawa sawa. Hii bwana, hii ni wewe ni manager, unachukua kikosi chako unakipanga, ukishapanga kikosi pale unaamua kabisa nani ambaye atakuwa ataanza na kadhalika. Mpaka jana Liverpool anachukua ubingwa kama atakapokuja kutufahamisha hapa Hussein Bakari Rodri. Tunajua wewe kama bingwa basi unajiandaa na mizawadi tele tele, mizawadi kem kem ya EA Radio Fantasy League ambayo kimsingi inaendelea kurindima. Basi mambo yanakuwa fresh namna hiyo, ambapo unapocheza EA Radio Fantasy League unajihakikishia bana unapata maokoto mwisho wa siku, yani bando lako linakupa pesa yako. Sawa eh?
Kabisa.
Fanya namna hiyo kupitia www.fantasy.premierleague.com. Ukifika pale unapanga kikosi chako, halafu masuala yanaenda. Bwana Hussein Bakari Rodri yuko hapa na kwa kuwa yuko hapa na kwa kuwa hapa ni kwake, takachokifanya bana ni kumbariki aendelee na baraka za kimichezo ziendelee kuambatana na yeye sawa sawa eh? Ehe. Hizi baraka zikiambatana na yeye bana, tutakuja kupata mingi sana. Tunajua na Simba mna hamu, Liverpool mna hamu. Jana wekundu wawili wamefanya mambo, wekundu wawili Liverpool na Simba.
Wekundu wa Msimbazi na wekundu wa Jogoo.
Unajua.
Dondoo za michezo.
Kwa hiyo Rodri, tunaanzia wapi? Tunaanzia wapi?
Tuanzie wapi kama si hapa? Tunaanzia mwaka 1993, mwaka ambao klabu ya Stella Adjame ya nchini Ivory Coast ama Cote d'Ivoire, kama wengi ambavyo tunaifahamu hivyo, ilicheza fainali dhidi ya mnyama mkali mfalme wa nyika Simba Sports Club, na hatimaye Stella Adjame, klabu ya Ivory Coast, ikafanikiwa kushinda ushindi wa jumla goli 2-0 na kufanikiwa kuwa mabingwa wa kombe hilo 1993. Hatimaye ni miaka mingi imepita, tupo 2025. Simba Sports Club anafuzu tena hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika mara baada ya kuweza kumtoa timu ya Stellenbosch ya Afrika Kusini, wali mazabibu hawa, katika mji wa Durban nchini Afrika ya Kusini kwa Madiba, taifa ambalo Nelson Mandela ndiye muasisi wa taifa hilo. Furaha na raha imetawala kwa mashabiki wa Simba. Wamesahau kuhusu karaha wala majeraha ambayo waliwahi kuyapata huko nyuma. Simba Sports Club huyo anakwenda hatua ya fainali, hatua ambayo tarehe 17 mwezi wa 5 2025 inaenda kuicheza dhidi ya RS Berkane ya nchini Morocco, na mchezo wa pili utakuwa ni Mei 25 2025 hapa aidha Dar es Salaam ama visiwa vya Marashi na Karafuu Zanzibar.
Ndio wanaenda kuikamilisha. Hiyo ni finali.
Fainali ya kombe la shirikisho Afrika, in and out.
Ina in and out. Ish.
Yes, kwa hiyo Simba anakuja kumalizia fainali yake hapa nchini Tanzania. Hatimaye ndoto ya muda mrefu imekamilika. Ule msemo wa baba wa taifa la South Africa Nelson Mandela, it always seems impossible until it is done. Mara zote itaonekana haiwezekani mpaka pale ambapo itapokuwa imefanyika na kukamilika.
Mpaka ifanyike.
Yes, Simba imefuzu hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika pasi na tabu wala ajizi, pasi na hiana wala khiana. Tuseme ya kwamba Simba Sports Club, hongera kwa mashabiki wao, hongera kwa timu nzima, hongera kwa mapambano ambayo wameendelea kupambana na kuhakikisha kuwa wanafuzu kwenda hatua hiyo inayofuata.
Kwa kweli. Da. Sio mchezo. Jana ulikuwa mtaa gani jana?
Swali zuri sana. Jana nilikuwa Kigamboni, Dar es Salaam. Mimi mara nyingi sana ni mpenzi wa kubariz. Kwa hiyo ninapokuwa nipo likizo ya Jumamosi ama Jumapili, basi huwa napenda sehemu ambazo ni tabariz.
Aha.
Kama sio visiwani Zanzibar, Tanga, basi ni Kigamboni kwa Dar es Salaam.
Sehemu zenye water.
Kwa hiyo wakati nipo zangu Kigamboni natazama ule mpira, nilikuwa nashuhudia namna ambavyo lile shangwe na vibe ambavyo ilivyokuwa. Kiuhalisia mashabiki wa Simba wamefurahi. Sasa hoja ambayo imeibuka hivi sasa, ndugu yangu Samson Charles
EATV.
ni kwamba Simba Sports Club hii fainali wanaokwenda kucheza wataishia kama walivyoishia wapinzani wao, watani wao wa jadi, yani medali.
Medali.
Ndilo ambalo hoja ipo kwa sasa. Nimeona afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young African Ali Shaban Kamwe ameposti ile picha yao ambayo na wao ilikuwepo to the final, ile post ambayo ilikuwepo pale mwanzo, alafu akasema ya kwamba haya ni marudio. Kwa hiyo hoja zimeibuka hivyo, zimekuwa hoja nyingi kweli kweli. Ipi hatma ya Simba? Wenye Simba ukiuliza nakwambia kwamba Fadlu Davids amepewa aijenge timu, yeye kaipeleka fainali.